Bro, mimi sinywi pombe, sivuti sigara, bangi, hapana. Ah, mademu utaniua. Kwa hiyo mimi mtu mfano mtu wa mademu sana, mademu wakali. Sio kwa demu, mademu wakali. Ah, kama Harmonize, yani siachi. Demu yote kwa mkali siachi. Kwa hiyo kitangu nimeoa, nashukuru Mwenyezi Mungu, nimetulia fresh. Unajua unavyo, kwa sababu kama kijana unajua ukipata ustaa mdogo alafu kijana mademu, unajua unapiga mademu mpaka mwisho wa siku unasema dah, sasa hivi nitulie, niombe kijana mdogo. Mimi ngo nimeoa sijafikisha hata miaka 27, ndio sijafikisha. Kwa hiyo nimeoa, nimetulia, nimeamua kwa sababu sijalazimisha kuoa.
Umeona umri gani wewe?
26. Mwaka nafikisha 27.
Mkali, mwaka jana umefunga ndoa, lakini pia mwaka jana huo kuna ndoa nyingi zimevunjika za mastaa na ambazo sio za mastaa. Mwaka jana wewe baada ya kufunga ndoa, kabla hapo Dulla Makabila alifunga ndoa, ndoa ikafa. Ni moja kati ya washikaji zako wa karibu, na imani pia kuna namna ambavyo pia umejifunza pia kupitia ndoa ya Dulla Makabila, na wewe upo ndani ya ndoa sasa hivi. Ni jambo ambalo sio la kushangilia, lakini pia kwa namna moja ama nyingine kuna namna ambavyo unaweza ukajifunza.
Unaweza ukashangilia pia.
Unasema
Unaweza ukashangilia pia kwa Dulla Makabila, unaweza ukashangilia pia. Of course ndoa ni jambo la baraka. Unavooa Mwenyezi Mungu anakuwa anapenda, malaika wake wawili wanakuwa anapenda. Na hata katika ndoa mnavyokuwa mnazungumzia talaka, malaika Mwenyezi Mungu anakuwa hapendi, wanamchukia sana Mwenyezi Mungu. Lakini wakati mwingine kuna sababu, kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndoa ikivunjika hautakiwi kulaumu sana, au ndoa ikidumu hautakiwi kufurahia sana, kwa sababu kile kinatokea kwa sababu. Wakati mwingine tuna sababu za ndoa kuvunjika tunajisababishia wenyewe, wakati mwingine pia, wakati mwingine mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Sababu za kusababishia wenyewe kama zipi? Kama unavooa mwanamke, wewe ndio unaoa, hujaolewa, basi hakikisha mwanamke anakuwa tunda, kwa sababu mwanamke ameumbiwa kushawishika. Mwanamke ameumbiwa kushawishika, mwanamke yote duniani. Ndio maana mwanamke au aliweza kushawishika na nyoka, just imagine nyoka aliweza kumshawishi. Unapokuwa umemuoa mwanamke wako, alafu unapokuwa unaamua kufanya mke wako akafanya kazi, akafanya interaction na watu wengine, mwanamke wako anakutana na mahandsome kama akina Roja. Kuna mtu handsome anajua kuongea na hela, kwa akiingia 18 amekuacha. Umeona? Kwa unapokuwa na mwanamke wako hakikisha tunda katika mke wako kila kitu fulani unamletea. Kama mimi mke wangu baba, inabidi nitafanya kazi, ambia mke wangu fanya kazi, tulia kwanza, mimi nimekuoa hapa uje kama tunda, mke wangu afanye kazi, kwa hiyo nakula peke yangu. Lakini akibadilika unajua kabadilika. Kwa hiyo Dulla ilitokea, sitaki kuzungumza sana kwa sababu Dulla nipigia simu, nilikuwa namtania mara ya kwanza. Siku nipigia simu Dulla akalalamika, wewe mkali, mimi mke wangu nimemwacha bado nampenda, akanoshia hadi kifua, unaona nimemchora tattoo. Kwa hiyo nikajua jamaa anampenda mke wake, lakini imetokea tu emergency. Japokuwa kwa upande mara kwanza Dulla aliumia, lakini sasa hivi anafurahia. Sasa hivi Dulla anabadilisha mademu kakaangu Roja. Sasa hivi Dulla anabadilisha mademu kama uchafu, na sasa hivi kapata clown. Na gari la Dulla ukipanda na yeye anakuambia clown yake, hakikisha usikae siti ya nyuma. Siti ya nyuma anafanya sana mapenzi ile gari. Kaa kushoto. Clown ya Dulla inanuka janaba bro, inanuka janaba clown ya Dulla. Anafanya nayo sana mapenzi bro. Mimi nakupa kodi hiyo. Kwa hiyo kafurahia kwa sababu kupoa na kunyima uhuru. Lakini sasa hivi kuchangana naye, mara kwanza aliumia sana kwa, lakini sasa hivi kasharizika, maisha yanaenda na Dulla anabadilisha mademu kila siku, babu demu mpya, afu ajali kokote kambi. Na Dulla ni mtu ambaye hawezi hata siku moja kulala bila kuwa na mwanamke. Hawezi, yani
sasa, kwa nini usimshauri labda awe na mwanamke mmoja?
ashauriki. Dulla ashauriki kwa sababu yao yule Dulla ni ashauriki. Alafu sasa hivi nyimbo yake pita huku ndio namba trending, ndio mama mama anawakamata. Haya. Dulla.
Na alisema kwenye moja kati ya interview zetu akasema baada ya ile nyimbo ya Pita Huku kuna vitu vingi sana vimekuja, DM za watoto wa kike, wengine wa Masaki.
Sasa mademu ndio sana. Hela apate.
Kwa mujibu wa maelezo.
Dulla kwa hela apati sana. Yaani Dulla star mkubwa sana, lakini sio kama ana miela hiyo. Hela sio kama apati hela, anapata piga show labda anaweza kupata milioni 3 mfano. Katika milioni 3 labda akachukua milioni 2,800,000 akampelekea mganga, au milioni 2,200,000 akabaki na 800,000 ndio akaweka mafuta, kwa sababu ana show Dulla wa nyumba pita huku inafahamu vizuri. Lakini kwenye show.